Mfahamu Sir Isack Newton. Sir Isack Newton alizaliwa Desemba 25 mwaka wa 1642 na kufariki Machi 20 mwaka wa 1726. Alikuwa ni mwanafizikia, mwanahisabati, mwanateolojia na mwanafalsafa asilia ambaye amekuwa ni ufunguo muhimu katika ulimwengu wa kisayansi. Sir Isack Newton aliweza kuvumbua kanuni ya mwendo, kanuni nguvu ya uvutano na nyingine nyingi. Sir Isack Newton alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka wa 1642, siku ambayo ilikuwa ni siku ya Christmas. Alizaliwa miezi mitatu baada ya kifo cha baba yake ambaye alikuwa ni mkulima mwenye mafanikio makubwa aliyejulikana pia kwa jina la Isaac Newton. Sir Isack Newton alizaliwa akiwa njiti, jambo ambalo lilipelekea kukua akiwa na siha mbaya, lakini mama yake alimlea katika mazingira mazuri ambayo yalimkuza Newton bila kushambuliwa na magonjwa. Akiwa na umri wa miaka 3, mama yake aliolewa kwa mara ya pili na akaenda kuishi kwa mume wake mpya aliyejulikana kwa jina la Reverend Barnabas Smith, ambapo alimwacha Newton mikononi mwa mkunga mmoja aliyejulikana kwa jina la Margaret Ayscough. Akiwa kijana, Isack Newton hakumpenda baba yake wa kambo na akajenga uadui dhidi ya mama yake kwa kuolewa na baba huyo, hata akadiriki kutoa kauli kuwa angeweza kuwachoma kwa moto wote ndani mpaka wafe. Mama yake Isack Newton alipata watoto watatu kutoka kwenye ndoa yake ya pili, naye asadikika Isack Newton hakuwahi kuoa mpaka mauti ilipomchukua tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka wa 1726. Akiwa na umri wa miaka 12, Isack Newton alianza masomo yake kwenye shule ya kifalme iliyojulikana kwa jina Grantham, ambapo ilikuwa ikifundisha Kilatini na sio hisabati. Baada ya muda mfupi aliondolewa kwenye shule hiyo na akashinikizwa na mama yake warejee kwenye shughuli za kilimo kama baba yake, lakini Isack Newton alichukia sana hiyo kazi. Henry Stokes ambaye alikuwa ni mwalimu wa Newton alimshauri mama yake Newton kumrudisha kijana wake shuleni ili akamilishe masomo yake. Mama yake alikubali, na baada ya kurudi shule Isack Newton alifanya vizuri kwenye masomo yake na akaongoza kwa muhula ule. Mwezi Juni mwaka wa 1661 alijiunga na chuo cha utatu Cambridge kwa shinikizo la mjomba wake Levi William Ayscough, ambapo alihitimu mwaka wa 1664. Kwa wakati huo Newton alisoma masomo aliyohusu Aristotle. Wakati mwingine alionekana na notebook iliyokuwa imejaa maswali mengi yaliyohusu falsafa ya kimakanika. Mwaka wa 1665 alifanikiwa kugundua binomial theorem na akaendelea kugundua kanuni za kihisabati. Muda mfupi baada ya Isack Newton kuhitimu degree BA mwaka wa 1665, chuo kilifungwa kwa muda ikiwa kama ishara ya awali kwa chuo kuporomoka kitaaluma. Isack Newton aliendelea kujisomea akiwa nyumbani na taratibu alianza kuona mafanikio katika nadharia za mahesabu na sheria ya mvutano. Mnamo Aprili mwaka wa 1667 alirudi chuoni Cambridge na mwezi Oktoba alichaguliwa kama mwanautatu, ambapo kazi yake ilikuwa ni kuhubiri. Kazi ya Isack Newton ilikuwa kupanua uwezo wake katika nyanja zote za kimahesabu, na ndoto yake ilitimia sawia, ambapo akawa mwalimu wa hisabati na somo lake lilijulikana kama Fluxions au Calculus, kazi ambayo ilionekana rasmi mwaka wa 1669 katika muswada ambao ulitolewa kwenye magazeti mbalimbali katika mwaka huo. Mnamo mwaka wa 1669 mwalimu wa Isaac Newton aliyejulikana kwa jina la Isaac Barrow alimwandikia barua John Collins mwezi Agosti ikisema, Newton ni mwanafunzi wangu ambaye ana uwezo mkubwa wa kiakili, genius, ambaye sijawahi kuona. Baadaye Isack Newton aliingia katika mgogoro na Leibniz ambaye pia alikuwa ni mwanahisabati na mwanafalsafa Mjerumani. Mgogoro huo ulitokana na mgongano wa kielewa sayansi ya kimahesabu kwa wakati huo. Historia inasema Leibniz alitanguliwa kuvumbua kanuni nyingi za kihisabati ambazo alianza kuzitoa rasmi na kuanza kutumika mwaka wa 1684 zaidi ya Isack Newton ambaye kanuni zake zilitolewa mwaka wa 1693.
Bado inaendelea kufafanua kuwa pamoja na kwamba Leibniz alitangulia kuvumbua kanuni za kihisabati ambazo nyingi leo hizi zinatumika kwenye nchi za Ulaya, lakini bado kwenye vitabu vyake alishindwa kuunda kanuni ya calculus ambayo ni Isack Newton pekee ndiye aliyeidhihirisha kwenye vitabu vyake pekee, na ni ambayo inaonekana kwenye kitabu chake cha kwanza kilichoitwa Newton Principle Itself kilichotolewa mwaka wa 1687, na baadaye akatoa kitabu kingine kilichoitwa On the Motion of Body in Orbit. Na kanuni yake ya calculus Isaac Newton alichelewa kuitoa rasmi kutokana na kuogopa utata na upinzani uliokuwepo kipindi hicho miongoni mwa wanasayansi. Baadaye akawa rafiki mkubwa wa Nicolas Fatio di Daila. Hiyo ilikuwa ni mwaka wa 1691. Daila alianza kuandika kitabu cha pili New Vision cha Newton Principle. Baadaye akawa rafiki mkubwa wa Nicolas Fatio di Daila. Hiyo ilikuwa ni mwaka wa 1691. Daila alianza kuandika kitabu cha pili New Vision cha Isaac Newton Principle na mahusiano kanuni za Leibniz, ambapo ilikuwa ni mwaka wa 1693, lakini kitabu hakikukamilika kwa sababu mahusiano ya yeye na Newton yalififia ghafla. Kuanzia mwaka wa 1699 ulizuka mgogoro mkubwa sana kati ya Newton na Leibniz, ambapo wafuasi wa Newton walimtuhumu Leibniz kuwa amenakili masomo na kanuni za Newton, lakini baadaye ilikuja kudhihirika kuwa Newton ndiye aliandika masomo yaliyohusisha hotuba za Leibniz, jambo ambalo liliendelea kuzua utata, kitu kilichopelekea uhai wao kuwa mashakani. Na baadaye Leibniz alifariki mwaka wa 1716 na bado kifo chake kilihusisha mgogoro uliokuwepo baina yake na Newton. Isaac Newton alipopata masters akawa mwalimu wa utatu usiogawanyika, ambapo ilikuwa ni mwaka wa 1667, na alikula yamini kuwa atajikita kwenye theolojia kama somo lake kuu na atafanya shughuli za kimungu pale atakapopata amri toka kwa viongozi wake wa kidini. Kwa kipindi hicho mwalimu yeyote wa chuo kikuu cha Cambridge alilazimika kuwa mtumishi wa dini, yani mhubiri au padri katika kanisa la Anglikana. Isaac Newton aliwahi kuwa mbunge katika nchi ya Uingereza kupitia jimbo la chuo cha Cambridge mwaka wa 1689 mpaka 1690 na mpaka 1701 mpaka 1702, na baadaye akawa kansela wa masuala ya fedha. Uchumi wake ulikuja kuporomoka kwa kasi mara baada ya kampuni yake ya Bahari ya Kusini ilipokufa. Kampuni hiyo ilikuwa ikijihusisha na biashara ya watumwa. Alipoteza takriban dola za Uingereza 20,000. Karibu kabisa na mwisho wa maisha yake, Isaac Newton alihamia Cranbury Park karibu na Winchester akiwa na familia ya mpwa wake, na akaishi huko mpaka mauti alipomkuta. Mpwa wake Catherine Barton alimpenda sana mjomba wake na alimsaidia sana tangu alipoanza kuugua mpaka kifo chake enzi za uhai wake wa Newton. Isaac Newton mwenyewe aliwahi kumwandikia barua mpwa wake juu ya upendo mkubwa kwake muda mfupi tu baada ya kupona ugonjwa wa ndui. Isaac Newton alifia usingizini huko London nchini Uingereza na akazikwa Winchester Abbey. Mara baada ya kifo chake, nywele mwili wake ulichunguzwa kwa makini na baadaye iligundulika kuwa nywele zake zilikuwa na asili ya mercury. Mwisho wa yote ni kwamba kazi ya Sir Isaac Newton imekuwa ni kielelezo cha masomo mengi ya sayansi ulimwenguni kote. Hii ni juhudi na maarifa mtu mmoja pekee ambaye anakumbukwa na ataendelea kukumbukwa vizazi na vizazi vijavyo. Na hii ni HMG.